Okay, kingine ambacho kwa haraka haraka kabisa nataka kukizungumzia ambacho ni muhimu maabara ni switch. Tushazungumza kuhusiana na power, student source and battery, lakini kuna you have to control the power in order to get the desired result in the way that you want. So there is another important appliance or equipment in the lab which is called switch. This one. Kazi yake ni kuregulate the way how you are using your power then. Na mfano wake naweza nikaonyesha hapa. Switch maabara unaweza ukaipata katika mifumo tofauti tofauti. Kuna hii hapa na kuna nyingine nyingi, lakini okay, let's start with this one now. Kwa hiyo battery ndo kama hii hapa, okay. I mean switch ndo kama hii hapa, tuone inavyofanya kazi. Kazi yake ni kuregulate. Kwa mfano nikiwa na battery, sawa, najua hii kazi yake ni kutoa power, sawa. Lakini muda mwingine nataka ni control ili isije ikatoka nguvu muda ambao mimi sitaki labda. Kwa mfano nichukue hapa balbu, au sasa hivi nibadilishe, nisichukue balbu, nichukue kifaa kingine, nichukue let's say feni, lile ambalo likipata umeme linazunguka, au sio? Nichukue feni mfano, okay, hili hapa electric fan ni feni, sawa. Kwa hiyo mfano tuna feni, nina switch, alafu niko na battery. Kwa namna inavyofanya kazi, tumezoea sana kutumia bulb, kwa sasa hivi nataka kidogo tubadilishe mazingira. Kwa mfano switch na connect, make sure that the connection are similar. Kwa mfano hapa red with the red, unaona? Kwa hiyo manake hii nguvu ya kwenye battery wakati inaenda kuenda kwenye feni, kwanza nimeipitisha kwenye switch like that, alafu switch ikamalizia kutoka hapa ikaenda kwenye feni langu, sawa. Alafu kisha ndio nimemaliza sasa hapa kutoka kwenye battery gain. Tusogeze huku, nimerudisha kwenye battery tena na kwenye switch like that, si sawa? Kwa hiyo utaona hapa pamoja na kwamba tayari connection is complete, kwamba battery ilishaunganishwa na feni, lakini feni haliwezi kuzunguka unless mpaka niweze kwenda kwenye switch. Na nikija kwenye switch, hichi kiji alama hapo unachokiona hapo pembeni hichi, manake nikikibonyeza manake nimefungulia switch yangu, sawa. Na nikifungulia switch, nikiobserve vizuri feni hapa, nafikiri utakuwa unaliona feni linafanyaje, linazunguka. Kwa hiyo battery linafanya kazi lakini under regulation, kwamba switch ina regulate kama hivyo, au sio? Nimelikata, limesimama, linazunguka. Hapa nakata. Kumbuka ni kishikwambi. What I'm happy with, we have to digitalize this education system. Kikubwa ni wanafunzi waweze kuelewa haya mambo ambayo tunayokusudia, what is DC do, what is AC do. Unajua akiweza kufanya hapa akapata actual apparatus, anaweza kufanya in a very simple way. Kwa hiyo like that, unaona feni linazunguka and that is how switch work. Nataka kuzungumza kidogo kuhusiana na switch like that. Thank you very much. If you have any question, please feel free to comment down. It's our channel.